Usiku wa kuamkia leo, yani ilikuwa ni tarehe ya 28 kuamkia tarehe 29 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, zilifanyika tuzo za MTV VMA Live all the way kutoka mji wa New Jersey. Tuzo hizo zilishereheshwa na msanii Lil Cool J, Nicki Minaj pamoja na rapper Jack Harlow. Na kama ilivyopangwa, Nicki Minaj alipokea tuzo ya heshima ya Video Vanguard Award. Nyota Kendrick Lamar licha ya kuwa alitajwa kwenye vipengele vingi, yani kupata nomination nyingi, ambapo alipata nomination 7 lakini aliondoka mikono mitupu. Yani kapata nomination 7 lakini hakuchukua tuzo hata moja, huku Taylor Swift akibuka kwa kinara kwa usiku huo ambapo aliondoka ukumbini na jumla ya tuzo 3. Sisi kama E-Trending ya Rick Media tunachokifanya kukusogezea listi ya washindi wa tuzo hizo za MTV VMA ya mwaka 2022 ambazo zilifanyika usiku wa kuamkia leo, yani tarehe 28 kuamkia tarehe 29. Kwenye kipengele cha Video of the Year, tuzo ilikwenda kwa Taylor Swift na video yake All Too Well. Kwenye kipengele cha Best New Artist, tuzo ilikwenda kwa Dove Cameron. Kwenye kipengele cha Artist of the Year, tuzo ilikwenda kwa Bad Bunny. Kwenye kipengele cha Song of Summer, tuzo ilikwenda kwa rapper Jack Harlow na wimbo wake wa First Class. Kwenye kipengele cha Best Hip Hop, tuzo ilikwenda kwa Nicki Minaj featuring Lil Baby na project yao inaitwa Do We Have. Kwenye kipengele cha Best Hip Hop, tuzo ilikwenda kwa Nicki Minaj featuring Lil Baby na project yao inaitwa Do We Have a Problem. Kwenye kipengele cha Album of the Year, tuzo ilikwenda kwa Harry Styles na albamu yake ya Harry House. Kwenye kipengele cha Best Collaboration, tuzo ilikwenda kwa Lil Nas X pamoja na Jack Harlow na project yao inaitwa Industry Baby. Kwenye kipengele cha Song of the Year, tuzo ilikwenda kwa Billie Eilish na project yake inaitwa Happier Than Ever. Kwenye kipengele cha Best R&B, tuzo ilikwenda kwa The Weeknd na project yake Out of Time. Na kipengele cha Best Group tuzo ilikwenda kwa BTS. So hiyo ndio orodha ya washindi wa tuzo hizo za MTV VMA kwa mwaka 2022 ambazo zilifanyika usiku kwa kuamkia leo, yani Agosti 28 kuamkia Agosti 29.